Kwingineko, polisi katika eneo la Juja wanamzuilia mwanamke mmoja raia wa Uganda aliyedaiwa kumdunga kisu mwanamume mmoja zaidi ya mara 7 katika mtaa wa Masto. Mshukiwa anayefahamika kama Cynthia Nakato anasemekana kutekeleza unyama huo mapema siku ya Jumatatu. Kamanda wa polisi wa eneo la Juja Jackson Sang alithibitisha kisa hicho akisema kwamba mwili wa marehemu anayefahamika kama Peter Macharia ulipatikana katika kituo cha kibiashara cha Masto ukiwa na majeraha ya kudungwa kisu. Ndugu ya marehemu alisema kwamba walifuata matone ya damu hadi ambayo yaliwaelekeza hadi ndani ya nyumba ya mshukiwa. Inasemekana kwamba mshukiwa alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na marehemu.
From what you are hearing is that I'm confirming to you that the issue of maybe you've heard it being maybe rumors, it is not rumors. I want to confirm that it happened, that one young man of 23 years by the names of Peter Macharia was stabbed severally by a friend, a lady friend. What caused this kind of commotion is not exactly identified, but the investigation is underway to confirm what really transpired. To an extent, this kind of a war erupted. The lady stabbed this gentleman more than 7 times, which really is suspected to have caused his death.
Na tukisonga mbele, mtazamaji, ni kwamba mwenyekiti wa tume ya maadili na kukabili ufisadi nchini EACC.